Vya mpira kuangalia timu zetu zinavyofanya kazi za kucheza, lakini sisi washabiki wa Simba na Yanga wanawezaje kushindanishwa ama wanawezaje kushindana? Kwa hiyo leo tumeamua tuwepo hapa ndani ya Gameland, ndani ya Palm Village kwa ajili ya kuweza kuonesha ushabiki wetu namna gani tunaweza kushindana. Kwa hiyo
Kuna zawadi zozote kwa mshindi?
Zawadi zozote, of course zawadi zipo kwa wale washindi ambao watapata zawadi, watapewa complimentary za kuja ndani ya game, kuja na familia zao kama na watoto, ama ndani ya weekend atakuwa anakuja hapa, atakuwa anacheza for free. Lakini kwa wale washindi, yes.
Imekuwa balaa kweli kweli.
Tunaenda kipindi cha pili, kipindi cha kwanza iko. Tunaona washabiki wa Yanga wamepata 5, washabiki wa Simba wamepata 1. Kwa hiyo tunaenda kipindi cha pili kuangalia kwamba game hii itaishia vipi.
Bwana, mashabiki wa Simba na Yanga kama ambavyo mnawatazama wanaendelea kuenjoy kwenye game hapa Palm Village, wakati wa likizo kidogo.
KiGelegele tungue helikopta hiyo. Huyo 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 kigelegele huyo. Huyo toka nayo. Godi tungue helikopta hiyo. Akitoka tu hapo Godi helikopta hiyo. Akitoka tu.
Haya, semeni sasa.
Oya,
Bado game haijaisha.
tunaongoza sisi. Tunaongoza. Wewe usiangalie huko. Ah, huyo hapo huyo. Pamoja na Gameland mmeamua kutuheshimisha sisi mashabiki wa Yanga pamoja na Simba. Leo siku ya Jumapili mkasema sehemu yenu ya furaha njoo hapa Gameland. Tumecheza michezo yote na tumefurahi. Lakini mwisho kwa yote lazima tuseme Brother Omari umeamua kutengeneza zile tunu za taifa. Katika tunu za taifa mojawapo kuna upendo. Wewe umeamua kutuunganisha, umeamua kuondoa chuki kati ya baina mashabiki wa Simba pamoja na Yanga. Tumekuja hapa tumekuwa kama ndugu, tumefurahi, tumeenjoy, tumecheza game. Lakini kwa kipekee ni lazima tuseme na tuwaunge mkono vijana wote ambao wanafanya kazi kubwa katika nchi hii. Wewe kijana Omari unafanya kazi kubwa sana brother. Ndio maana baada ya kuja na idea yako tukasema hii idea mashabiki wa Yanga na Simba tuipokeeni, mashabiki wote wa mpira wote ndio tumuunge mkono ndugu yetu. Umeleta hapa burudani. Hivi vitu tunaona kwa wenzetu tu uzungu wanacheza, lakini wewe Kwa sababu ni mzalendo wa nchi hii, unapenda nchi yako, unapenda Watanzania, umeamua kuleta Gameland hapa maeneo ya Mikocheni hapa Palm Village. Sasa tuambie Watanzania, haya migemu ambayo tunaona kwa wazungu, huu jamaa ametuletea hapa. Bei ni rafiki, viingilio ni rafiki. Njoo tu enjoy hapa. Sisi tumeenjoy kwa viingilio rafiki tu. Kuna 1000, kuna 2000, kuna 3000 na kadhalika. Kwa lazima tuambie watoto wetu wana muda mwingi sana wa kuja kurelax ubongo wao. Watoto waweze kushika mafunzo vizuri darasani, ni lazima kuna muda ambao watakuja kupumzika. Muda huo usimpeleke sehemu nyingine yote. Mlete Gameland hapa refresh ubongo wake. Lakini lazima kwa kipekee ni lazima nashukuru mashabiki wa Simba na wa Yanga wote kwa ujumla wao. Wamekuja kwa ujumla wao, wamekuja kutuunga mkono. Lakini kwa kipekee lazima nimshukuru mzee wa Maokoto. Huyu amesaidia mashabiki wa Yanga ambao walipata changamoto, ameweza kufikisha mpaka hapa. Lakini kwa umuhimu na kwa mwisho kabisa, waandishi wa habari wote, vyombo vya habari ambao wamekuja kutunga mkono kwenda kuripoti habari njema. Kwa mimi naamini kwa kazi kubwa ambayo unayofanya unaweza ukasaidia katika sehemu, katika jamii, katika changamoto kubwa zaidi.
Zungumza moja kwa moja na wateja wengine ambao watahitaji kuifahamu Gameland ipo wapi. Karibu sana.
Asante brother Omi, nashukuru sana. Mimi ni mmoja ya shabiki wa Simba.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Samuel Simba.
Samuel Simba huyo.
Mimi ni Samuel Simba, ni shabiki maarufu sana wa klabu ya Simba Sports Club. Mashabiki wote wa Dar es Salaam Young Africans wananifahamu na ndio maana leo tupo hapa. Kaka Omi, tumejaribu kuja kukusupport katika hii games ya kwako ambayo ipo village hapa, ni Mikocheni. Of course kwa mtu ambaye afahamu, anaweza siku weekend kama hizi kuja na familia, hata yeye mwenyewe, kwa sababu ni sehemu ambayo inatoa stress, inaleta furaha, inaleta umoja. Kama hivi kaka Omi leo umejaribu kutuorganize mashabiki wa Simba na Yanga. Tunatoa ule usemi kwamba ushabiki wa Simba na Yanga ni uadui. Hii leo tumekutana hapa Kigelegele by mimi, kuna watu wengi ambao tuko kama familia moja. Sisi wana Simba ndani ya dakika 90 ya Simba na Yanga kwenye dabi ya Kariakoo pale ndio tunatengeneza uadui. Tunataka kusema ni ushabiki tu ambao sio kwamba ngumi nini, hapana, ni ushabiki kwamba nani ni nani. Hicho kitu kipo enzi na enzi, lakini tunapokuwa katika sehemu kama hii, tunapotengeneza kitu kimoja kama familia, basi inatujenga urafiki, kujuana kwamba Kigelegele ni mtu wa namna gani, Mwalimu Yanga ni mtu wa namna gani, God Yanga ni mtu wa namna gani, mimi Samuel Simba ni Mchome. Obvious tunatengeneza familia moja kwenda kulisupport soka letu la Tanzania.
Tunashukuru Mungu siku ya leo imeenda salama. Tunashukuru Mungu mashindano haya tu ambayo tumeandaa Gameland hapa Palm Village Mikocheni, kati ya washabiki wa Simba na washabiki wa Yanga, na hatimaye imefika kileleni na tumeweza kuona namna gani washabiki wa Simba na Yanga walivyoweza kushindana katika michezo tofauti tofauti humu ndani. Tunakumbuka mchezo wa kwanza ulikuwa ni football table. Katika football table washabiki wa Simba waliondoka kidedea, walishinda. Tulienda tena katika stage ama mchezo mwingine ambao mchezo huo ulifahamika kama mchezo wa punching. Katika mchezo wa punching hali kadhalika Simba aliibuka kidedea. Tulipotoka hapo tulienda kwenye mchezo wa tatu. Mchezo wa tatu ulikuwa ni wa bunduki kwa maana guns, na hapa mzani ulikuwa balance kwa maana walitoka draw draw. Lakini mbali na hapo tulihitimisha na game nyingine ya mwisho kabisa ambayo PS5. Katika PS5 hapa wazee wa Jangwani wananchi walinifurahisha kwa sababu tunafahamu kwamba mwaka jana tarehe 5 ndugu yetu Simba aliweza kupata kufungwa goli 5-1. Kwa hiyo washabiki walihakikisha zile 5-1 wanazirudishia kupitia PS5. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, mashindano haya yameenda vizuri kabisa. Participation ilikuwa 100%, ilikuwa vizuri kabisa. Tunashukuru kwa kila mmoja ambaye ameweza kufika hapa mahali hapa ndani ya Gameland Palm Village Mikocheni kwa ajili ya activation hii. Lakini wale ambao watahitaji kufika, ifahamike kwamba Gameland ni center ya michezo, si kwa ajili ya watoto tu, hata sisi watoto wazima tunaweza tukaingia ndani tukacheza, na viingilio humu ni bure, lakini michezo inaanzia kuanzia shilingi 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 kulingana na game ambayo unahitaji kucheza. Kwa hiyo siku ya leo tunashukuru mashindano haya yameenda vizuri. Kwa hiyo inawezekana kwa siku zijazo pia tukaplani kitu kingine Gameland, nini tu ambacho tunaweza tukakifanya, lakini kwa watazamaji, kwa wale wanaotaka kuja basi mnakaribishwa, tuko wazi. Mashindano haya ni mwisho, lakini Gameland ipo wazi kuanzia saa 6:30 mchana mpaka saa 2 kamili usiku. Tunashukuru sana, tunashukuru serikali, tunashukuru kiujumla Mavala TV, Scope Media TV pamoja na Bato TV kwa support yenu. Tunawashukuru sana waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa sana kwa sababu hiki ambacho tunachokifanya kwa udogo huu, na hakika ulimwengu ataenda kukifahamu, kukijua ama kukifahamu, kukijua wapi nini kinafanyika leo tarehe 28 mwezi wa kwanza hapa ndani ya Gameland Mikocheni Palm Village. Asanteni sana.
Not a game. It's a rich thing.